Kuna mtoto bwana amepotea, lakini sasa kitu kibaya ni kwamba hata picha ya huyo mtoto tumeikosa kwa sababu hakuwa na picha, isipokuwa tunajaribu kuzungumza, pengine unaweza kukutana naye ukahisi kwamba ndo huyo. Kilichotokea ni kwamba huyu mtoto anaishi na mama wa kambo, na inavyosemekana mama wa kambo amekuwa akimnyanyasa huyo mtoto, na ndio maana huyo mtoto ameamua kutoroka na kukimbia hapo nyumbani kutokana na mateso ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa huyo mama yake wa kambo. Mtoto ni mdogo, kwa hiyo mama amekuwa akimfanyia vitendo, anamwambia yeye mchawi sijui nini. Kuna kipindi majirani wenyewe wanadai kwamba walikuwa wanaamini kwamba huyo mtoto kweli mchawi kutokana na maneno alikuwa anayasema mama yake, lakini yani huyo mama yake wa kambo ndo alikuwa anasema hivyo, lakini huyo mtoto hakuna, yani hamna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikatokea. Lakini sasa kwa sababu mama alikuwa anaongea maneno mengi kuhusu huyo mtoto, basi kuna baadhi ya majirani wakawa wanaamini kwamba huyo mtoto ni mchawi kweli. Sasa ndio hivyo, mtoto anaona mateso yamemzidi, mambo yamekuwa mengi hapo nyumbani, mtoto akaamua kukimbia, anatafutwa mpaka dakika hii tunavyozungumza anatafutwa. Sasa wasikilize wenyewe majirani wakiwa wanaelezea namna ambavyo mtoto alikuwa akiishi hapa na mamake.
Habari za mtoto kupotea zimenishtua kwa sababu mimi ni jirani, ila ujirani wangu huyu mtoto wakati alivyokuwa vitendo anafanyiwa, mama yake siku hiyo asubuhi aliamka saa 1, saa 12 asubuhi alimpiga hadi saa 1 asubuhi, saa 12 asubuhi kampiga hadi saa 1, kumpiga hadi ile saa 1. Mimi nikaamka nikaenda kwenye chumba chake, Kufika kwenye chumba chake pale amefunga mlango kwa nje, baba mwenye nyumba yupo pamoja na jirani mwingine yupo, waligonga lakini hakufungua. Mimi nikasikia uchungu, nikaona huyu mtoto anavyofanyiwa sio vizuri, inabidi mimi nikasukuma mlango nikaingia nao mpaka ndani, nikamshikilia ule mama, nikamwambia hivi unavyofanya sio vizuri, kumbuka huyu ni mwanao, alafu pia una jina baya, unaitwa mama wa kambo. Utakapompoteza maisha huyu hapa akianguka, hata huyu mume wako hatokupenda tena, atakuwa atakugeuka, jamii yote itakushangaa. Kwa hiyo hivi unavyofanya sio vizuri. Kama mtoto hasikii, kaa chini na mume wako muongee, kama ni kumpeleka kwa mama yake, kama ni kwa mama, kama ni kwa bibi yake, ni wapi, lakini kumpiga hivi sio vizuri. Umesikia? Kwa sababu utakapomuua huyu hapa wote tutaburuzwa. Kwa mambo haya sisi hatuyataki. Yule mama mimi nikawatoka zangu nikaenda kazini, maisha yangu, kila mtu jua maisha yako. Kama unamtaka huyu mume wangu useme. Mwambia mimi sina shida na maisha yako, ya kwangu mwenyewe yananishinda. Kama mimi nilikuja kutetea mtoto na ukaniona ni mbaya, basi nisamee, haina shida, siwezi nikakufuatilizia tena. Umeona? Akaenda kazini akarudi. Alivyorudi akaniita tena, Mama Shaila njoo hapa. Ehe, nataka nipate jibu sahihi. Kwa nini nasikia tena ulikaa na baba Aisha hapa nje ili kunichongea mimi? Kwambia nilikaa na baba Aisha kukuchongea kitu gani? Akasema mimi Mama Lama kaniambia kwamba ulikaa na baba Aisha kunichongea, perfume yangu ilivunjwa humu ndani, kila kitu nilichonunua, nini unanifuatilizia maisha yangu? Nikamwambia sasa kama baba Aisha ndo kakwambia, msubirie baba Aisha hadi atakaporudi ndio uniulize hayo maswali, nitakujibu kwamba mimi nilimwambia kitu gani. Mimi mume wako mwanao alimwambia baba yake mama alinipiga na mama hanitaki hapa. Mtoto akaulizwa kulikuwepo na watu? Akasema ndio, baba mwenye nyumba alikuwepo na mama Lama alikuwepo na mama Shaila pia ndio kaja kunitetea, akamshika mama nikatoka nje. Na ndio baba huyu hapa akaniita. Alivyoniita mama Shaila, huyu mtoto alivyopigwa ulikuwepo? Nikamwambia ndio nilikuwepo, hata kama mtoto asikii. Hii ni fimbo gani ya kumpigia mtoto? Wote tuna watoto hao hapa. Hii ni fimbo gani ya kumpigia mtoto? Na mke wako amesema huyu mtoto hamtaki. Kwa ni fimbo ya fagio ile imekatika. Tena hadi huyu baba mwenyewe akasema hii fimbo nimeileta mwenyewe, kwa humu ndani nimeileta ya kupigia mtu. Nikamwambia mimi sijui. Ila tu ndio hivyo, kama huyu mtoto hamumtaki, afadhali tu mumpeleke popote pale, kwa sababu sisi hatuwezi kuangalia vitu baadaye vinaweza vikatuburuza tukaacha mambo yetu. Umeona? Mimi nikaachana nikaondoka. Nilivyoondoka ndio mama huyu kusalimiana hamna mpaka leo hii, lakini sababu ndio hiyo. Hapo mtoto hajaondoka.
Badala ya hapo sasa mtoto ndio akaondoka ile mara kwa mara akawa harudi. Na kijana wangu huyu hapa ni lika lake huyu. Njoo hapa. Huyu hapa ni kijana wangu huyu, lika lake huyu ndio ambao walikuwa wanacheza wote, ni kwenye maji wanaenda wanachota. Kama mimi ni napika supu, huyu mtoto kwa sababu anaweza akaacha, baba yake akiwepo mtoto anakula anashiba, lakini mama yake akiwepo hampi chakula akala akashiba. Lakini mimi ninapopika supu akiwa na huyu hapa nawapa wanakula, kuna chakula nawapa wanakula, wananichotea ni maji ya chumvi wananiletea, wanaendelea na michezo. Kwa hata kama akienda kuzurura huko ila anarudi ndani, akienda kuzurura anarudi ndani. Lakini tangu hapo ugomvi ulivyotokea, yule mtoto alisitishwa kuja kwangu, na ndio mtoto akaanza mara kwa mara, mara anaenda kurudi anaogopa, kwa sababu baba yake halali hapa ndani, kuaga yeye anaenda kazini. Umeona, anaenda kazini. Siku hiyo mtoto amerudishwa saa 6 za usiku, na mimi ndio narudi kazini, niko hapo ndani. Kurudishwa ule mtoto kamwambia, ah, twende twende huku, chukua maji hapo ukaoge. Kampitisha mlango ule kule nyuma, karudisha mlango, yeye kaondoka. Alafu kilichofuata kampigia babake simu, kamwambia kwamba mtoto amerudishwa, nilimwambia kaoge, alafu hajarudi, kapotea. Ndio kaenda kuonekana serikali za mitaa huko, nilikuwa sijui. Ndio mwenye nyumba kanipigia simu, baba mwenye nyumba nanili mama Aisha hapo yupo, mtoto kaonekana yupo kituo cha polisi. Nikamwambia mimi naenda kazini, kwa hiyo mimi sijui hilo. Sasa mtoto kupotea kama hivi mimi sijui, kwa sababu hatuwasiliani, ugomvi ndo kama huo.
Jina yangu naitwa Bahati Sudi. Ni mjumbe msaidizi shina namba 4. Mtoto mama yake anamnyanyasa, maana mtoto ni kawaida yake kupotea. Huwa anapotea, wanamrudisha usiku. Sasa hivi kama wiki ya tatu hii toka alivyoondoka, leo inapata ni siku ya 6. Sasa tunatafuta, maana simu tumehangaika msikitini, tumetangaza mpaka leo mtoto hajaonekana. Ana miaka nisikosei kama ni 8 au 7, wa kiume. Mara ya kwanza baada ya kufuatilia ili tukio kusema mtoto yule amepotea, ikabidi twende pale nyumbani. Mimi binafsi kama mjumbe nilishaenda pale kufuatilia. Yule mama majibu yake yanakuwa sio mazuri, kwa sababu mimi nilimshauri kama kweli mtoto hapati changamoto yoyote mpaka anatoroka, kwa nini usiende wewe ukaripoti polisi? Au kama baba labda yeye anakuwa hatoi msaada wowote kwa wewe mama yake, nenda karipoti, kwa sababu wewe ni mama wa kambo, itakuja kukuletea changamoto. Yule dada akanambia mimi sifanyi mambo hayo. Nikakaa nikajua yameshaisha. Lakini sasa hivi naona mambo yale yameendelea, na sasa hivi nikimfuata majibu anayonijibu hata mimi mwenyewe tena nguvu ya kumfuata imeisha. Ananiambia yeye hahusiki na mtoto. Baada ya mtoto hivi kuondoka tena sasa hii ya mwisho. Anasema yeye hahusiki na mtoto na hana mtoto hapa Dar es Salaam yeye. Ni mjeuri. Kwa mimi binafsi alivyonijibu ni mjeuri, kwa sababu kashasema yeye hataki mtoto yule pale nyumbani kwake. Baba mtu alikuwa hajui kama yule mtoto mama hamtaki. Baada ya mwishoni ndo ameshajua sasa kama mtoto yule mama hamtaki mtoto wake wa kufikia. Anaitwa Adimani. Babake sijui Adimani Hamza, mfupi, maji ya kunde. Natoka kapotea, ameondoka na pensi ya shule na singlendi nyeupe. Yaani mpaka tumetoa ripoti zote polisi, msikitini, bonde la mchanga lote Kigogo dampo mpaka Kigogo Magomeni kule mabondeni wanapochimba mchanga. Yote hajapatikana. Picha baba mtu anasema hakuwahi kumpiga picha. Picha ambayo mama mtu alimpiga anasema amechana. Sasa sijui ni hasira, sijui amechana amepoteza. Mara mwisho tumeongea naye sisi kama wajumbe, alisema yuko Tanga kwenye msiba. Mama mzazi wa mtoto akadai kuwa atakuja, lakini baada ya kufanya mawasiliano naye sasa hivi ni kimya, simu tena hapokei. Sasa hatujui kati ya baba na mama kuna shida gani. Na akiingia ndani mama anamwambia ondoka, kamtafute mama yako. Na mtoto mwenyewe kwa ushahidi anaongea mwenyewe kabla hajapotea, mwenyewe anasema. Na mama mtu mimi mwenyewe kashamwambia mbele ya bwana aondoke, mtoto mimi simtaki. Tukiwa tukisikia mimi binafsi mjumbe na wajumbe wa Kigogo sungusungu, ilikuwa usiku wa saa 7 ndo alitamka kauli hizo, huyo mtoto mimi simtaki, aende kwa mama yake. Mimi tulimshauri na ndo usiku tukampigia simu mama akasema yuko Tanga kwenye msiba. Kwa hiyo alidai angerudi angekuja, mpaka leo simu hapokei tena. Na mimi mwenyewe namba ninayo, kila nikipiga hapokei simu. Ndo tunaomba kwa yoyote atakayemuona mtoto amevaa pensi ya shule na singlendi nyeupe, kama mtu atamuona tunaomba atuletee Mburahati Barafu. Yule ana miaka sikosei 8 au 9 kasoro. Anasoma shule ya msingi Barafu, darasa la pili. Sasa majirani wameambiwa na mama mtu yule mtoto ni mwanga. Kwa hiyo ndio maana wengine hapa wanaogopa mwanga akija kuwaloga. Mimi nimejitolea kauzu kwa sababu mimi mjumbe nakuja kwa ajili ya kazi yangu. Mama katangaza huko mtoto mwanga.
Ndio maana mtoto yule akai hapa. Kwa hiyo wao ukipita unawasikia wanaongea, lakini hapa sasa hizi kuongea hawataki kuongea. Sasa mtoto atapatikanaje? Ongeeni, hamtaki kuongea, mnaogopa nini wakati wengine mna salamu mlipewa?
Hajarudi bado mke.
Kama mama yake yupo atoke aseme. Mngemuona ule mtiti wa usiku saa 7 hapa, mngesema udada kweli hatari.
Mimi nimeona siku saa 2 hapa.
Saa 7 usiku mimi nimekuja hapa saa 7, nimeondoka hapa saa 8 nyumbani kwangu kwenda kulala. Mngemuona yule dada mngesema kweli huyu mtoto sio wake, hamtaki.
Kafanyaje mjumbe huyo saa usiku yuko?
Saa 7 si ndo kaletwa mtoto, mama akasema mimi jamani nishachoka na mtoto simtaki. Live kabisa bila chenga, mpaka wajumbe wa yani wasungusungu wametoka Kigogo walikuwepo wanataka kumpiga. Mimi na mwenye nyumba ndo tumemtetea msimpige. Kakangu mimi cha kumshauri mwenyewe akili kichwani kwake.
Baba mtoto.
Kama mtoto na mke atachagua yeye, lakini ajue kashajua kabisa mtoto wake hata akimrudisha hapa atakaporudi hapa sio kusema ataishi tena.
Hawezi kukaa hapa.
Kwa sababu na mimi nimeshamwambia hapa ulipo hata mapenzi ndani sidhani kama tena yapo.
Na hata sasa na mtoto ndio bado mdogo.
Hata kama yapo mapenzi yenyewe sio matamu. Mtoto haonekani tu kuna mapenzi matamu hapa.
Kwa sababu hapa baba anatafuta mtoto, msalama anakuwa na faraja.
Hamna mapenzi hapa. Mapenzi yanakata kabisa yani hamna.
Mimi nimemwambia kakangu kweli.
La, watoto wako wapo pale wamelala na nyinyi mapenzi ndio nani?
Kwa sababu huyu baba anatakiwa saizi alale, kesho anaingia kazini.
Ndio nakwambia.
Saizi anatembea kutwa nzima, ana muda gani wa kukaa na mkewe kufanya jambo?
Hamna.
Au kupanga maisha yao saa ngapi?
Yule mtoto kwanza mwenyewe anaongea kwanza. Uzuri wake. Mama mtaki. Namwambia ndio mwanga na fimbo sijui anatembea naye atuambie sisi huko. Sisi tulikuwa tunahisi kwamba mtoto mwanga, lakini baadaye tukaona kwamba yule mama ni mbaya, sio mtoto sio mwanga. Mara kwanza tuliamini ndio.
Waliamini. Tena mimi jana nimeshtuka usiku.
Lakini baada ya mtoto kurudi anasemaje?
Mtoto mwanga au unatetea ujinga.
Mimi mama kanambia siku akamwambia babake, baba, mimi mama kanambia hapa niondoke, nifanye nifanyavyo niondoke hapa, hataki kuniona humu ndani.
Jana usiku.
Ndio nikamwona mama kumbe mbaya ndo anamfukuzisha mtoto. Sasa sita usiku mimi simpendi yule dada. Hata tumkamate tumpige mpaka basi.
Mtaka mumpige?
Haki ya Mungu mimi simpendi yule dada, simsalimii mimi.
Umeona sasa?
Nilikuwa namtetea kwanza kwanza, nilikuwa nasemaje labda kweli hapa akija na bodaboda mtoto akiletwa usiku naenda kumuita yeye.
Yule dada hakuna ambaye anawezana naye. Yaani mimi
Lakini baada ya kumtoto kumfukuza siku hiyo kweli kuja. Mtoto mwanga ana fimbo sio anafanyaje? Yule dada mtu mmoja mbaya, mimi siongei naye yule. Siongei naye kabisa.
Angebana kwanza labda sengine nini?
Analetwa. Wanamuokota anampeleka polisi. Lakini akifika hapo anamtishia ndani, anambia sikutaki ondoka. Fanya ufanyavyo. Nilimwambia kaka, hatua ya mwisho naamua wewe, utajua mtoto au mke. Chagua moja.
Ulimwambia yule kaka?
Nilimwambia siku hiyo kaka, chagua moja, mke au mtoto. Ndio baba akaniita dada njoo, dada njoo. Sasa mimi ndio mtu wa karibu mimi. Kila ninapopita lazima nimuulize kaka, vipi mtoto? Nilimwambia chagua katika hapo jinsi matusi uliotukana leo na mimao uliopigwa na mwanamke. Chagua moja, mke au mtoto.
Huyo mwanamke alimpiga?
Ilikuwa balaa, nilikuwa mimi na mjumbe. Yaani yule mtoto baada ya kumwambia twende, mtoto akamwambia baba, mama kanambia mimi nifanye nifanyavyo niondoke, hataki kuniona mle ndani. Kafika pale sasa, anaitwa na mjumbe ndani, anaulizwa. Je, we mtoto mama akakwambiaje? Mama akaniambia nifanye nifanyavyo niondoke. Tukamwambiaje dada? Wewe kama unamwambia hivi, jinsi watu wanavyohangaika hadi polisi, wewe ukaenda polisi utoboi. Unafungwa. Sio vizuri. Mama anaweza kumkunja mtoto mkono, anamkunja. Nikamwambia usimkunje, muache. Umeona mtoto akataka kukimbia bondeni, kaenda kumkamata mimi. Nikamwambia rudi kwa baba sasa usiku, ilikuwa saa 1:00. Umeona? Baba yule mama anatukanwa, yule dada anaruka, si nini, mimi ningejua. Mungu uko wapi unichukue? Matope katuogesha sisi pale tulikuwa tunanuka matope. Nikamwambia kaka, mimi nakwambia jukumu la mwisho wewe ndo unajua kama mtoto ama mke. Nikaondoka zangu. Na mjumbe wale baba mind yake kaondoka. Ndio mpaka leo kaka mimi simfurahii. Nishamwambia tayari, angalia moja, kama mke au mtoto.
Lakini pia baba mzazi amezungumza, baba mzazi wa mtoto naye amezungumza kwamba anamtafuta kijana wake, anamuelezea hapo namna alivyo na alivyoondoka nyumbani.
Kwa jina naitwa Hamza Hamisi Omari. Huyu kijana kapotea siku ya Ijumaa asubuhi, nimemwandaa mimi mwenyewe, nilikuwa naenda kibaruani kwangu, yeye anasoma shule ya msingi pale Barafu. Kwa hiyo nikaamua nitoke naye. Kwa hiyo nilipofika pale uwanjani, ni kwa sababu tayari yeye ni shule anaijua. Kwa hiyo mimi pale tulikuwa tumeagana, nikampa hela yake ya shule, alafu na mimi nikaelekea kazini kwangu kibaruani kwangu. Lakini bahati mbaya ikafika saa 4, mjumbe akanipigia, baba wa nyumba akanipigia simu, akaniambia amepewa na taarifa na mjumbe kwamba amemwona mtoto ameteremka, amekimbia, anakuja anarudi nyumbani saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Sasa ikabidi mimi niwasiliane na mjumbe. Mjumbe akaniambia kweli, mimi nikajua labda alidai kwamba yeye amesahau madaftari, lakini nikajua ni kauli ya uongo, sababu tayari Vitu vyote nilikuwa nishamkabidhi. Na nikawasiliana na mwalimu wake, na mwalimu akaniambia akatoroka, yeye amemwomba ruhusa kwamba anaenda chooni, lakini akawa amechelewa kurudi, ikabidi amtume mwanafunzi mwenzake akamwangalia chooni. Kuangalia kule chooni hayupo. Sasa ikabidi na mimi nimpigie mjumbe, bwana, huyu mtoto kweli katoroka. Basi tuendelee kufanya subira mpaka pengine mchana mchana anaweza karudi. Bahati mbaya muda unavyozidi kwenda mbele haonekaniki. Nikaendelea kufanya communication huku na huku, lakini hakukuwa na mawasiliano sahihi ya kujua kwamba akapita wapi. Nikarudi mimi sikurudi nyumbani, nikarudi kesho asubuhi, kwa sababu bahati mbaya mimi nikitoka nikienda kibarua huwa nalala huko alafu narudi kesho. Kwa hiyo nilivyokurudi asubuhi nikaanza zoezi la kumtafuta, kushirikiana na majirani, hasa mjumbe na mwenye nyumba. Lakini nikachukua jukumu baada ya kushauriana na kuwauliza, kwa sababu ana makundi makundi vijana wenzao watoto wanacheza nao. Kwa mimi nikaamua kuchukua jukumu la kwenda msikitini. Nikaenda msikiti wa Chawote kule, nikawaambia na hawa hapa msikitini wajaribu kutusaidia kwa njia moja au nyingine. Na watu wale msikiti wa kule Chawote walitangaza muda huo. Baada ya kutangaza, na namba za simu zilikuwepo pale, namba ya kwangu na mwenye nyumba na mjumbe. Kwa hiyo mimi namba yangu ilikuwa ndio namba ya kwake, nikapigiwa simu na mtu ambaye kwamba msimjui, akaniambia huyu mtoto mbona nilikuwa naye jana hapa nyumbani kwangu, na akadai kwamba nyinyi mmehamia hapa karibu, na kweli alikuwa amevaa singlet nyeupe na suruali na boxer nyeusi, lakini alikuwa amechafuka chafuka, alikuwa majira kama saa 8 saa 9 hivi. Akamwambia sasa fanya hivi, nenda nyumbani kabadilisha hizo nguo alafu uje ucheze na wenzako. Akamwambia sawa. Basi yule kijana akaamua kuondoka, akaelekea kuja kurudi nyumbani. Sasa mimi nikawasiliana na yule mtu nikamwambia kwamba hajafika, kwa sababu hata kule nyumbani mimi nimepiga simu hajafika, labda kuna sehemu atakuwa ameenda. Sawa, tuendelee kufanya mawasiliano tuangalie tunafanya. Kwa hiyo kesho yake mimi tena nikaendelea kumtafuta, ambaye ni siku ya Jumatatu sikumuona, Jumanne hakuonekana. Hatimaye yake mpaka leo Jumatano simuoni, na nimezunguka vituo vyote vya polisi na hata Buguruni kule Tabata nimeenda, wakasema kwamba hawana taarifa na ya mtoto kama huyo. Anaitwa Adimani Hamza, ana miaka 8. Huyu si mamake mzazi, ni mamake mlezi ambaye ni mamake wa kambo. Unaona? Lakini hakukuwa na kurupushani aina yoyote, labda kapigwa, kwa sababu wakati anatoka mamake alikuwa tayari yupo nyumbani. Aliporudi hakumkuta mamake. Mamake alikuwa ameenda kwenye mihangaiko yake. Kutoroka, alikuwa na tabia ya kutoroka toroka, na sio kwamba ni kutoroka. Yaani alikuwa akienda kucheza harudi mapema na arudi usiku. Unaona? Kuna wakati mimi sipo, labda niko kwenye kibarua changu kule. Kwa hiyo mamake anaweza kahisi labda yuko barabarani anacheza na wenzake, lakini mwisho wa siku anarudi, lakini anarudishwa na watu, wakati mwingine anarudi mwenyewe lakini anachelewa. Tukajaribu kuikemea tabia na yeye akawa amejaribu kumkemea tabia, lakini mtoto alikuwa bado anaonekana kwamba bado ana usugu, hataki kubadilika. Mamake mzazi yuko hapa Dar es Salaam, lakini kwamba toka tuanze lijitokeze tatizo, yani ule ushirikiano kabisa haupo. Unaona? Na hata sasa hivi nimetoka kukutana na ndugu zake na mume wake yule ambaye anakaa naye, lakini nimekaa nao nikajaribu kuwauliza na wamepigiwa simu kule kwamba mtoto bwana huyu anasemekana kwamba ametoroka na hayupo na ameshapewa taarifa mapema. Vipi mpaka sasa hivi kuna hatua gani umechukua? Akasema mimi nilikuwa niko msibani, kwa hiyo nimerudi jana, kwa hiyo nilimwambia babake kwamba aendelee kumtafuta. Sasa unajikuta kwamba ni bahati mbaya ndio hivyo kwamba ule ushirikiano wa moja kwa moja haupo. Na bahati mbaya kwa mfano kama toka alivyonikabidhi mtoto, hata siku moja hajawahi kupiga simu aniulize labda habari mtoto anaendeleaje, hajawahi kujua kwamba mtoto anakula nini, mtoto anakaa wapi. Sawa, hayo ni majukumu yangu, lakini hata kumjulia salamu, kumuona hata siku moja hakuna. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo ambayo ipo, na huo ndio mtihani ambao kunao. Bahati mbaya nilishawahi kuwapiga picha na mdogo wake, na ambaye mdogo wake mdogo, lakini hiyo bahati mbaya ile picha sijui zimekuwa mama ameliweka wapi sijajua. Kwa hiyo nimehangaika, lakini sijaziona. Nilikuwa ningeweza kutusaidia labda kupiga picha tukasambaza, unaona. Lakini kama kutatokea mtu labda anaweza kamuona, siwezi kusema kwamba utamuona amevaa nguo zile zile kwa sababu muda umeenda, unaona, kwa muonekano tu, unaona. Ni mfupi, ni mweusi, maji ya kunde tuseme hivyo, umeona. Lakini ukimhoji vizuri kwamba atakuelekeza anakokaa na atakuleta mpaka kwao na hata shuleni, unaona, apotee, yaani anajielewa vizuri tu. Kama itatokea Anaweza akaamua akamleta mpaka kama yuko karibu, labda kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu, au akapiga simu. Unaona namba zangu za simu, labda nikutajia namba za simu 06 780 82 82 3, 06 780 82 82 3. Unaona, au anaweza akaamua akampeleka kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu. Basi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapatikana kama ngali bado yupo hai. Unajua ile inawezekana likawa lipo alipo, kwa sababu unajua sisi kama wanaume unatoka asubuhi, kwa mfano kama nimekuambia changamoto zangu, kwa mfano labda nikitoka kazini, labda leo nimeenda kazi sirudi leo, sawa. Watoto kama watoto hao tunajua kwamba ni wana tabia ya kubagua, unaona. Sasa inategemea na labda wewe mama ambaye unaishi naye vipi, lakini mtoto huwa ni rahisi sana kunukuu na kukuangalia kwamba anakusoma. Sasa kama hujampa ushirikiano anayotaka yeye, unaona, inaweza ikawa ni changamoto. Lakini hii sababu hasa yeye anavyodai mtoto kwamba labda ananyanyaswa, unaona. Unajua mtoto anaweza akasema kwamba ananyanyaswa, lakini pengine wewe mtu mzima unayemwelekeza pengine hilo halimwashiri kwamba ni manyanyaso, lakini kwa sababu ashajua kwamba pengine wewe huyu si mama yangu na akaweka hiyo kasumba. Kwa hiyo ni changamoto za kifamilia ambayo inatakiwa kwamba, kwa sababu hatuwezi tukazizungumzia sana saizi hizo, lakini kwamba cha msingi ambaye ni kubwa zaidi hili ambaye limetuka ni kubwa zaidi kuliko hii ambayo mazungumzo anaweza kuzungumzika ndani ya familia. Kwa hiyo kama kuna uwezekano yeye arudi nyumbani, au huyo ambaye kwamba amemshikilia, au kama kuna inawezekana kuna sio kwamba labda ameshikilia mtu, kuna mtu amemhifadhi, unaona. Kwa hiyo sasa yule amemhifadhi kwa muda, lakini pia ajaribu kukumbuka kwamba hapa ndio nyumbani kwao, unaona. Mzazi wako ni mzazi wako bwana.
Kiukweli ukifikiria kwa makini ni kitu cha kuhuzunisha, kwa sababu haijulikani huyu mtoto atakuwa amekwenda wapi. Na mtoto kama hivyo amekimbia kutokana na manyanyaso ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa mama yake. Na mpaka sisi tunaondoka hapo, huyo mama sio alikuwa yuko ndani kajifungia, sijui kweli alikuwa ametoka ili kuweza kumuuliza kwa nini amefanya hivyo. Kwa hiyo hapo alipo roho yake burudani tena, kabakie na mumewe na watoto aliowazaa yeye, mtoto wa mwanamke mwenzie, ndio hivyo tena ametoroka, amekimbia kutokana na karaha zake ama mateso yake ambayo alikuwa akimpatia huyo mtoto wa mumewe. Kwa hiyo jamani, tusaidizane kumtafuta kama baba alivyotaja hapo jina la mwanae pamoja na umri wake na muonekano wake. Pengine kuna mtu anaweza akamuona akamwambia unatafuta ili aweze kurudi nyumbani, lakini picha imekosekana kwa sababu hata picha inavyosemekana ilikuwepo hapo, mama huyu wa kambo kaachana eti, kwa mujibu wa majirani. Sasa sijui ndo mama wa kambo tu au wamechana kweli, sijui, lakini hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapo. Jamani, kina mama mbadilike, mtoto wa mwanamke mwenzio ni wa kwako, kwa sababu hii dunia ilivyo huwezi kujua. Mwenyezi Mungu anabadilisha anapotaka yeye ndani ya dakika kadhaa. Usijione kwamba uko hai ukajua kwamba wewe unaweza ukalea watoto wako milele, ukapata mtoto wa mke mwenzio basi ukakaa naye hapo ukaanza kumnyanyasa. Na kitu kingine msichokijua, hawa watoto wanakuwa, yani maisha namna yalivyo, sio kama watabaki hapo hapo kuendelea kuwa watoto, wanakuwa baadaye watakuja kuwa wakubwa na akili zao timamu na maisha yao. Utawatazama vipi? Utaishi nao vipi? Wewe ndio mama wa kambo, ndio mama yao mlezi, ulikuwa unawalea lakini ulikuwa unawatesa. Haya, watoto washakuwa wakubwa, wanawake wakubwa, wanaume wakubwa, wewe unafikiri watakupenda? Watakuwa tu wanakuamkia hapo, wanakuangalia, lakini nafsini mwao wanasema yani huyu mama, yani tutashindwa hata kupata yale mapenzi, hata kupata msaada, kwa sababu wewe umewachukulia au umewatreat watoto wa wenzako vibaya. Mbadilike. Na wewe mwenyewe lazima ujue kwamba leo upo, kesho haupo. Na wewe pia watoto wako wanaweza wakalelewa na mtu mwingine yoyote tu. Kwa hiyo unapofanya hivyo, kuwanyanyasa na kuwatesa watoto wa wenzako sio vizuri. Mtoto wa mwanamke mwenzio ni mtoto wako. Ehe, mtoto wa mume wako. Si unampenda mume wako, mpende na mtoto wake. Wanakuambia ukipenda boga penda na ua lake. Japo huyo mtoto inasemekana mama yake yupo, huyo alopotea mama yake mzazi yupo. Naye mama yake mzazi anajifanya hamsini rasa hamsini majnuni. Haya, tayari mwanae kashapotea. Sijui atafanyaje, ataenda kumtafutia wapi ya Rabbi. Lakini tusaidizane tu kwa ambaye atamuona mtoto jina hilo ambalo amelitaja baba yake, basi aweze kufanikisha mtoto aweze kupatikana. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.